Prince Marcus, bilionea wa Dubai anayesumbua mitandaoni kwa magari ya kifahari na kula bata. Prince Marcus ni jina ambalo limejizolea umaarufu mkubwa kwenye maisha ya kifahari na burudani ya kiwango cha juu mitandaoni. Jamaa huyu anayejulikana kama mfalme wa sherehe, mzaliwa wa Ujerumani anayeishi Dubai, amejaa hela ndefu chafu, magari ya kifahari na marafiki mastaa. Huko kwao Ujerumani, jamaa alikuwa muuza nyama na mmiliki wa mgahawa wa kishikaji tu kabla ya kuwa bilionea anayesumbua dunia. Mjue fasta fasta. Jina lake kamili anaitwa Marcus Frank Adolf Eberhardt. Tarehe ya kuzaliwa ni Desemba 20 mwaka 1966. Mahali pa kuzaliwa ni Pforzheim, Ujerumani. Wazazi wake kisheria ni Frédéric von Anhalt na Zsa Zsa Gabor. Kazi ni mfanyabiashara na mtayarishaji wa sherehe kubwa. Historia ya kifungo: miaka 3 jela kwa mashtaka ya ukwepaji kodi na biashara haramu. Urafiki na mastaa. Prince Marcus ni mtu wa kupenda kujichanganya na mastaa wakubwa wa dunia, kuanzia wasanii hadi wanasiasa. Urafiki wake na mcheza sinema maarufu Pamela Anderson ulitikisa media kwa jinsi walivyokuwa wakifanya sherehe za kifahari kila mara. Mwanamasumbwi maarufu duniani Mike Tyson na aliyekuwa rais wa Marekani Bill Clinton pia ni miongoni mwa watu wake wa karibu. Anasema urafiki wake na Tyson unajengwa kwa heshima na uzalendo wa pamoja. Magari ya kifahari. Jamaa ana magari 42 ya maana. Nyumbani kwa Prince Marcus ni kama showroom. Ana msururu wa magari ya kifahari tu kama vile Ferrari na Bugatti. Hakuna gari la kifahari unalolijua ambalo hana, hasa yale yanayokimbia kama upepo. Maisha yake ya sherehe, hakuna pati kama zile za Prince Marcus. Jamaa anajulikana kwa kuchagua wageni wa nguvu tu. Huwezi kuingia bila mwaliko maalumu wa ki-VIP. Pati zake zina mziki wa nguvu, vyakula vya hadhi na vibe la kipekee. Changamoto zake. Lakini maisha si kila wakati yamekuwa laini. Prince Marcus alikula mvua ya miaka 3 jela kwa makosa ya kukwepa kodi. Anasema gerezani alijifunza kutulia na kupanga upya malengo ya maisha yake. Jamaa pia biashara zake nyingi ni zile zenye utata kama vile kasino, night clubs, madanguro na biashara ya fedha za mtandaoni kwa maana ya cryptocurrency. Jumba la kifahari Dubai. Anaishi Dubai katika jumba la kifahari linalokadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 30 ambazo ni zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 74. Jumba lake lina vyumba vya sinema viwili, gym mbili na rooftop ya kukata na shoka. Mandhari yake ni kama paradise kwenye ardhi. Mastaa wa mitandaoni. Mitandao ya kijamii ni nyumbani kwake. Jamaa ana wafuasi wengi ambao wanashuhudia maisha yake ya kifahari kupitia video zake za magari, sherehe na safari zake. Prince Marcus anaamini mitandaoni ni jukwaa bora la kufanikisha ndoto na kushirikiana na mashabiki wake. Pamoja na ufahari wake wote anaofanya na kuonesha mitandaoni, Prince anadai yeye pia ni mtu wa kutoa misaada kwa jamii. Mwenyewe anasema, I have charities, bila kuzitaja wala kufafanua zaidi. Jina langu ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.